Kwanza tuweze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba kuna uhitaji kwa kuweza kupunguza shida ya ajira hasa kwa wanawake. Kwa hiyo kwa mafunzo haya wanawake hawa watajifunza ujuzi mbalimbali, kupika keki, lakini kupamba, kutengeneza sabuni za maji na mambo mengine. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba kiuchumi wanawake hawa watapata ujuzi na ujuzi hauzeeki. Kwa hiyo watakuwa wameshajiajiri moja kwa moja. Kwa hiyo wataweza kuongeza vipato katika familia zao, ujumla kwa jamii, lakini vile vile kwa nchi yetu ya Tanzania.
Ulizungumzia swala la kutenganisha elimu na ujuzi mbalimbali, kuvua joho. Ulikuwa unataka kumaanisha nini hasa kwa wanawake?
Kuvua joo kwamba vijana wengi sasa hivi hasa hawa waliosoma kwa level ya degree anakuwa ameshavaa lile joo, akivaa lile joo anataka awe anatembea nalo barabarani na lile joo. Kwa hiyo ina maana kwamba hataki kufanya hizi kazi zingine za ujuzi, na wanajiona kwamba yeye ameshapata degree, kwa hiyo hana haja tena ya kujua kazi zingine za ujuzi au kujifunza kuingia shambani moja kwa moja kufanya kazi, lakini kutengeneza sabuni, lakini vile vile kupamba, kupika keki hataki, kwa sababu yeye alivaa joo, basi anaendelea kutembea na hilo joo. Kuvaa joo manake na kutembea na joo manake ni ile kujisikia, yani kwamba mimi nina degree, kwa hiyo hutaki kufanya kazi nyingine yoyote.
Mkoa wa Njombe. Angalia kama.
Kwa majina naitwa Esther Mtanga, mimi mwenyekiti wa Wanawake na Samia mkoa wa Njombe. Haya mafunzo, kwanza kabisa hii ni ofa ambayo Mheshimiwa Rais ameona kwamba sisi wanawake tuweze kupata ujuzi kwa ajili ya kuweza kuinua vipato vyetu sisi pamoja na familia zetu. Kwa hiyo moja kwa moja sisi wanawake tulipokea hii kwa shauku kubwa na pia kushirikiana na watu wa VETA makao makuu, DG Anton Kasore ambaye yeye ndo alishirikiana na wakuu wake wa huku chini mikoa yote hasa Njombe kwa maana ya Makete, Ludewa na Wanging'ombe, tuna vyuo vitatu Njombe, akaongea nao na wenyewe wakakubali kutupokea kuweza kutupa haya mafunzo. Na pia tumeshaanza hizi kozi, zimeanza toka mwezi wa 8 mwaka huu kwa sehemu zingine kwa maana ya Ludewa, Makete na Wanging'ombe, lakini sisi Njombe tumechelewa kuanza kwa sababu tulikuwa hatuna chuo, lakini kwa mapenzi ya dhati ya mkuu wa chuo wa VETA wa Makete na mwenyekiti wa kanda na mkurugenzi wa kanda ambaye yuko Iringa waliweza kutukubali kuja kutufundishia Njombe. Kwa hiyo waliongea na mratibu wa chuo cha maendeleo hapa Njombe, wakatupokea na hatimaye tumeanza mafunzo rasmi Jumatatu na leo ni siku ya 4. Kwa hiyo sisi kama Wanawake na Samia mkoa wa Njombe tumefurahi kupokea hii fursa, lakini pia tunatoa ahadi kwamba baada ya kupata haya mafunzo tunaahidi kipato chetu kitaweza kuinuka na tutaweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia tuna lengo la kuweza kuandaa vikundi vidogo vidogo ambavyo vitasajiliwa mfumo wa NeST kwa ajili ya kupata tenda za serikali.
Mimi kwa majina naitwa Mutuli Nkombe. Nimefika hapa kwenye uzinduzi wa haya mafunzo ya VETA kama sehemu ya mlezi. Mimi ni mlezi wa Wanawake na Samia. Tumekuja hapa kama wadau kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana na ndugu zetu, kwa sababu kwanza ni kwa sababu haya mafunzo ni muhimu sana. Ukiangalia tunao wananchi wengi sana katika mkoa wetu wa Njombe, lakini pia na Tanzania kwa ujumla, ambao bado wengi hawana ujuzi. Sasa na ujuzi ni uhakika wa ajira. Ukiwa na ujuzi ni uhakika wa nini? Wa ajira. Ndio maana tunaona kwamba hata viongozi wetu wakuu akiwemo Rais, Waziri Mkuu wamesisitiza sana kwamba saizi ni kutoka chuo kwenda wapi? Kwenye mafunzo ya ufundi. Kwa sababu wakiamini kwamba tukiwekeza sana nguvu hapa tutawasaidia vijana wengi, wakina mama wengi na makundi mbalimbali kupata kazi za kufanya, lakini pia wataongeza vipato vyao. Kwa sisi kama wadau tutasaidia mambo mbalimbali. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba hawa watu tunawahamasisha, kwa sababu kule mtaani tunaishi na watu wengi bado wanaelewa mdogo sana, wanaona kwamba mafunzo haya ya VETA yanahusu watu labda waliofeli shule, kitu ambacho sio kweli. Tumeona kwamba wapo watu ambao wamefaulu vizuri, wana degree zao, lakini pia wana mafunzo. Kwa hiyo kwanza tutawasaidia kwa kuongeza elimu kwa watu mbalimbali, lakini pili tutatumia zile nyenzo tulizonazo zikiwemo rasilimali fedha kwa ajili ya kuwasapoti, hasa kwa kuwasapoti mitaji ambayo wanakuwa wanahitaji. Tunaona kuna watu wa ushonaji, Kuna hao wanaotengeneza sabuni na vitu mbalimbali, tutawasapoti kwa kusaidia mitaji, lakini pia kwa kuwasaidia kupata masoko.
Naitwa Christina Mng'ong'o, ni mama. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama yetu Samia kwa kutupa fursa hii kuingia kwenye mafunzo haya, na mimi nimeingia kwenye kozi ya mapishi. Tunamshukuru Mungu sana, tunamshukuru mama yetu Samia kwa kuwa ametupa fursa hii, na ninaamini kabisa kupitia mafunzo haya akina mama tunakwenda kujikwamua kiuchumi na kuondokana na ile hali ya utegemezi, kwa sababu akina mama wengi tumeishi maisha ya utegemezi sana na tukifikiri kwamba sisi hatuwezi, lakini kupitia mafunzo haya mimi binafsi ninaamini kabisa ninakwenda kuondokana na utegemezi na kuweza kufanya mwenyewe na kufanikisha mwenyewe mambo yangu.